Amina. Kama Yesu alikuwa anapoza viwete, na sisi Yesu ametupa mamlaka hiyo ya kufanya hivyo. Ndio maana umeona hata hii wiki nzima Bwana anatembea, lakini yote anayafanya ili kusudi tuwe na kitu kimoja kinaitwa umoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Afundishaye asijione bora kuliko mwalimu, kuliko ambaye anahubiri. Ahubirie asijione bora kuliko yule ambaye amepewa neema ya kwamba kutenda matendo ya miujiza. Yule asijione bora kuliko mtu ambaye anaimba kwaya. Anaimba kwaya asijione bora kuliko mtu mwingine. Hayo yote tunayafanya. Halafu tukishayafanya, Yesu Kristo anasema lengo la kuyafanya hayo ili ya kwamba tuwe na umoja. Sema amina. Sema amen. Umoja. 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 Kwa maana Yesu akasema mimi na Baba tu mmoja. Tu mmoja. Na kama Yesu anavyofanya operation, anavyofanya kazi, ukimwomba kule kuna kikao kinakaliwa ambacho cha ukuu tatu, Mungu tatu, Roho Mtakatifu, Bwana Baba yetu pamoja na Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo utatu mtakatifu unakaa, alafu unatoa majibu juu yako. Ndivyo ambavyo kanisa linabidi likae katika umoja huo huo ili kusudi lipokee majibu. Sijui kama unanielewa. Kama Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa mbinguni kwa ajili ya kuachilia majibu, ndivyo na kanisa